Amefariki, kwa hiyo tafuta njia kumwambia. Akampiga simu akamwambia, naye kuna kilio, lakini kilio ni msiba mkubwa hapo nyumbani utakuwa, manake aliyefariki ni mama wa mke wako, mama mkwe wako amefariki, na wewe ili umrudishe nyumbani huyu mke wako inatakiwa nini? Kilomita 410. Kwa hiyo ni safari, ukimwambia usipotumia hikma, ina maana utaishi na msiba kilomita 410, hutomnyamazisha huyo mwanamke. Kwa hiyo tumia hikma ya kumwambia. Akasema sikiliza, akamwendea mke wake akasema naye mimi na haja ya kupeleka siku mbili tatu nyumbani. Uende wapi? Nyumbani siku mbili tatu. Akasema kwa nini? Kwa nini? Asema twende tu bwana, twende siku mbili tatu ukapumzike. Mwanamke walipopanda gari wameanza safari, akaanza kung'ang'ania, nataka kujua, nataka kujua. Mwisho jamaa likamtereza neno, likamponyoka neno, akasema nini? Hakika kusema kweli na harusi kesho kutwa nataka niongeze mke wa pili. Akasema do, balaa lingine ili bora sijui, yani mimi nilikuwa nafikiri msiba utakuwa ni mdogo, kumbe kuna kuongeza mke. Basi ilitokea zogo kwenye gari kilomita 400 takriban, karibu atamnyonga yule mme na ile mkaba ule mkanda safety belt, karibu atamnyonga. Zogo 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 zogo, basi karibu afike sasa kwenye nyumba ya msiba. Akamwambia bwana, nilikuwa nakudanganya. Sema unanidanganya kweni unataka kuongeza wawili pamoja au vipi? Sema hapana, ile habari yote ilikuwa basi tu, kuna kitu lazima nikwambie hapa. Akasema kusema kweli baba yako amefariki. Sema alhamdulillah. Na kweli kabisa hii kweli, sio useme sio kweli. Itakuwa mimi basi itakuwa mhadhara mzima nasema yale yale afu nakuja kuharibu mwisho. Ni kisa cha kweli kabisa hiki. Sio maskhara, kisa cha kweli kimetokea hiki. Sema alhamdulillah, mimi nifikiri ana kumbe kuongeza mke ni msiba mkubwa kuliko baba kufa. Mwenyezi Mungu atufundishe aliyekuwa sawa, amina na basi. Sallallahu wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. اللهم إنك رحيم فارحمنا وإنك لطيف فالطف بنا. ارحمنا صرنا فوق الأرض، وارحمنا صرنا تحت الأرض، وارحمنا صرنا يوم العرض يا رب السماوات والأرض. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمورنا وثبت أقدامنا وانصرنا على من ظلمنا وعادانا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ربنا آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها مولاها، لك مماتها ومحياها. اللهم ربنا أعز الإسلام في كل مكان، أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، وقطع الله مدابر أعداءنا أعداء الحق أعداء الدين، ولا تدع اللهم لهم من باقية. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahauane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anni wa anil islami khaira.
Salama salama ya Rabbi salama.